Akizungumzia usalama wa dawa nchini mara baada ya kuibuka kwa taharuki ya uwepo wa Panadol feki ambayo hata hivyo TFDA imekanusha taarifa hizo, kaimu mkurugenzi wa TFDA Agnes Kijo amesema mifumo ya ufuatiliaji wa dawa ipo madhubuti na taarifa za uwepo wa dawa ya Panadol feki si za kweli. Video inayosambazwa ni ya taulo ambazo hutumika maalum kwa ajili ya kusafishia mikono.
Kama mtakumbuka, hivi karibuni kulikuwa na video ambayo ilikuwa inatembea katika mitandao ya jamii kuhusiana na Panadol ambayo ilikuwa ina kwamba ikiwekwa maji inaumuka na kubadilika kuwa taulo. Kwa hiyo hili swala lilileta taharuki pamoja na maswali mengi sana kwa taasisi hii, kutokana na kwamba mamlaka hii ndio yenye jukumu la kuhakikisha kwamba chakula, dawa, vifaa tiba, vitendanishi, vipodozi ni salama. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata ile taarifa, tulifanyia kazi na kufika mahali kuweza kumtambua yule ambaye alikuwa anasambaza video hii. Na nia kuu ya taasisi ilikuwa ni kuweza kufahamu ukweli wa ile habari na kujua kwamba kama kweli kuna hii bidhaa, basi hatua za kiudhibiti ziweze kuchukuliwa.
Aidha, kufuatia uvumi wa taarifa hiyo, mamlaka imefanikiwa kumpata mhusika anayesambaza video hiyo anayejulikana kwa jina la Elia Emmanuel, ambaye hata hivyo ameomba radhi kwa kutoa taarifa za uzushi juu ya video hiyo.
Video mimi yani video ilikuja nilipata katika moja ya grupu, lakini video ile ilikuwa katika lugha ya Kiingereza na huyo mtu alielezea kana kwamba yeye alipewa dukani, lakini ni kama haikuwa Tanzania hii. Kwa hiyo mimi nilichokifanya niliweza kuamini uvumi na kufanya uvumi ule kuwa ni kama kitu cha uhakika, na nikaweka maneno yangu kwa lugha ya Kiswahili na nikatuma kwa group langu la darasani siku ile ile ya Jumapili. Kwa hiyo kosa ambalo sikuweza kufikiria, yani akili yangu sikuweza kufikiria madhara wala impact yake, lakini mwisho wake ndani ya siku 3 tu ikawa tayari imekwisha sambaa na mpaka hapa tulipofikia. Manake yani kitu ambacho niombe tu radhi wananchi wote pamoja na taasisi pamoja na kampuni ya Panadol, mnisamee, sikufanya kwa kukusudia.
Hata hivyo, mamlaka hiyo imewaonya wasambazaji wa taarifa ambazo hazijathibitishwa, ambapo kupitia kwa mwanasheria wa mamlaka hiyo anatuarifu zaidi.
Kusambaza uvumi ni kosa kisheria, isipokuwa sasa kosa lile kama kweli itathibitika kama hivi, adhabu zipo na adhabu zimewekwa za chini, tunaita minimum sentence. Kwa hiyo adhabu ya chini kabisa ni 100,000, maana yake sio chini ya 100,000 kama ni fine. Maana yake inaweza kaenda mpaka milioni 10, maana yake itategemea busara ya mahakama. Kingine, kifungo sio chini ya wiki 2. Hiyo sio chini, unaweza ukafungwa miaka mingi. Lakini sasa kitu muhimu sana kwenye hili ambacho taasisi imezingatia ni ile sayansi ya jinai kwa ujumla wake. Katika sayansi ya jinai, kukiri au sasa Kiswahili sijui tunaita, lakini aki apologize, akajitambua kwamba mimi nimefanya kosa mbele ya umma kama hivi, hiyo peke yake inatupa sisi assurance kwamba kitu ambacho amekifanya hakikuwa na nia ovu, na njia tulizotumia hadi kumpata tumebaini kwamba hakuwa na nia ovu. Na sayansi ya jinai ina vitu viwili muhimu, kwanza kitendo na nia ya kitendo.
Licha ya mamlaka ya chakula na dawa kuendelea kutoa ufafanuzi mara kwa mara kwa taarifa za uzushi dhidi ya matumizi ya dawa na uhalali wake, bado kumekuwa na baadhi ya watumiaji wa mitandao ambao hutoa taarifa bila idhini yake wala kuwa na utaalamu wa taarifa hizo. Kutoka Dar es Salaam, Elizabeth Joseph, Mlimani TV, Elimu Kwanza.